Family fews. We don't need to support families, but supporting the community and society, that's a blessing.
Remember,
Mimi celeb, mimi nataka followers nifanye nini? Followers wanisaidie. I have over 200K thousand.
I have an idea.
What are they doing for me? Have they ever paid my bill?
Biggie, it's about time you stand up. You see the grave you drag yourself, it's about you get out of it. You put yourself in there.
You know what, Bobo? One thing I hate mostly is hypocritical people like you.
Our own blogger, one of our own blogger.
You speak a lot of English, but you don't stand for shit.
Why are you calling me a hypocrite? Why are you calling me a hypocrite?
Bobo,
What's the
Pole ndo
Jojo,
reason why you call?
ameblogiwa.
nini umefanyia society as yourself as
Ah, hiyo imejirudia.
I am saving life.
a person? Say the truth.
Ah, ah, we.
Remember,
Mimi celeb, mimi nataka followers nifanye.
ni kitu remember,
Mimi say the truth. The reason why these women who are very one these women
Hiyo tumezoea.
exposed by the
Na mimi sijawahi, hata wewe mwenyewe, I dare you open a live and say nimewahi kukuthreaten story ya gari.
You know what?
Ati Kemi
When he does
Open that
lakini hebu Kemi the Morio, Big Daddy's sugar mommy explains in pain, oh sorry, in pain how she has always come through for Big Daddy.
live and dare say mimi Kemi nimewahi kukuthreaten maisha ya gari.
other, he to distract akina Bianca wakuja wasema
Lakini ni vibaya friendship ikifikia hapa.
Period. That is what I want you to do. Stop being a coward and a motherfucker. I never, ever, ever did that.
alafu guess
I have never threatened you.
we are gonna come for the matches.
Mlikuwa mnanitapa sugar mommy because I helped him and I kept quiet.
Liliana, hi.
That was disrespecting, of course. That was so disrespectful, of course. Aenda awaambie ukweli, awaambie ukweli. Siku nimewahi kaa chini nikaongea naye juu ya gari, and even his friends know the fucking truth, including your Jamie, including your Jojo, including Steve, including everybody we hang around with.
Now,
I have never, hata Aluoch anajua, Aluoch akuja hapa hivi aseme
like this alafu ananitukana
I have never addressed Biggie. Na hata kukuja hapa hivi kusema stori za kumbuyia micro, he is the one alienda kuambia Pesh akifikiria hiyo ni chai.
amesema No, tell me, tell me, tell me, tell me.
Because Pesh alikuwa anataka kumhumiliate, he wanted something to use against him, and that is what she's exactly doing. She wants Biggie to be left like an orphan. Jamie, Jamie, uko na masikio? Niko na stori yako na bwana yako na watoto wako. Fungua masikio na nimekuambia, you're my sister.
No, let you wewe ni kama niseme sema
I'm telling you the truth. Anyway, Biggie, nilikusaidia.
what
I did what I did. You cried like a motherfucker kwa Kayad.
you know
And you know it. Hata usifanye kesho niende nipige simu nikiwa na Jerry akwambie the way you begged me to sign for you that car, because I had said I don't want to ruin my credit card, because I hadn't used that credit card. I had built it for myself. Ukalia kama mjinga, nikakuhurumia. You kept calling people left, right and center begging for money. Nikakuhurumia as a sister. I called Bianca, nikamwambia, "Bianca, babe, what do I do with this guy?" You kept calling people. Ulipigia Jojo, Jojo akakwambia she cannot do things for you. You called Steve Nice, Steve Nice akakwambia I cannot sign shit for you. I did it as a sister. All you can do is come humiliate me for the favor I took for you, Biggie. Nimekunyamazia, I blocked you for respect sake. Umeona wapi a stranger anakuhesabia 1200 cash dollars nilitoa kwa mattress account yangu nikakuhesabia, Biggie? I gave you pini kwa mkono ndio upate hiyo nyumba ujisimamie, uache kukua humiliated kwa mtandao, and that is what I wanted for you, and you know you knew it.
Hapo kwa mattress account sana sana.
What did you do? Ulikuja hapa hivi unanidhalilisha leo, unanidhalilisha kesho, nikanyamaza. I'm a very very like I keep quiet people.
Hey, ebu pause kwanza.
I don't know.
Ebu kwanza niseme how foolish. Does anybody see how this stupid this woman sounds? Yani ako mjinga na sound tu, yani dunderhead, yani tu kabisa kabisa.
Kama Biggie mtoto wake.
Ati I went into my mattress account. I which stranger For you 1200.
Hata pause hapo. Diana, hata pause hapo. Pause hapo.
Like we ni mjinga aina gani?
Do you know, hata mi nilikuwa nataka kuongea.
Unajiita we mwenyewe we ni stranger, alafu we bado unasema ati unaenda kwa account kutoa pesa. You've already posed yourself as a stranger. You've introduced yourself as a stranger, but you who is claiming to be a stranger bado unaingia kwa account yako kutoa pesa kupatia mtu. Like, stupid you. Foolish you. Why won't you be disrespected? Utakosewa heshima juu wewe mwenyewe ndio umejikosea heshima mara ya kwanza. Hujui mtu, hujafanya na yeye biashara yote, you've known this person for less than a year. Ushaingilia maisha yake mpaka unamnunulia microwave na vijiko. You will be disrespected, my friend. Ai, hapana, this is not no. Ati ako pale anasema yeah, stranger, yeah, yeah. Ai, kwenda huko.
Haya, chukua mic she. Sasa na next time mtu akichukua mic usiseme ati unataka kuongea na nyauke.
Pole, hata pole.
Haya, ongea.
Mi mbona na feel nika udema imefika pahali nikaa baka na whoever huo Big Daddy nikaa anaisema ni kama wako script ama ni kama like sasa imefika pahali endelea kuni expose, endelea kuni expose like
Na I see script. Udema kwa wana anajielezea.
lakini mbona amefika place baka the way she's talking. Anyway, wacha tuendelee kusikiza tu tusikie vile penye imefika.
She abused me.
But mimi kuna
She abused my mom. And I told you about it. She came to the US. I didn't do nothing about it. Ulitoka kwa nyumba yangu big. You were sleeping on our couch because you didn't have somewhere to go. We left you, we let you go. Ukaenda na Pesh kulala kwa lodging.
Aya. What?
Nobody asked you about it. We kept quiet as a brother. We kept a cool for you because we wanted to protect you. Ukaenda ukalala na Pesh, you came back.
Sasa kwani kuna na Pesh kwa lodging ni shida, they wanted to keep protecting. Wana protect na nini?
It was okay. Hiyo it's much better than kulala naye kwa couch, ama?
Eh, sasa what's that?
Huyu simuelewi, simuelewi at all.
Kwani lodging ni nini? What are lodging meant for? Eh? She kept her cool for you.
Juu ya aibu you wanted to move out. Nikakwambia ni aje. Oh, you kept saying I don't have somewhere to go. I don't have no. I told you, you know what, Biggie, you don't have to.
Funguka babe. Yeah.
Bianca aliketi chini as a friend. Akakutafutia nyumba that night.
What?
Tukapata nyumba. What did we tell you? We will support you. Badala unashinda leo uko kwa Joy Joy, kesho unaenda kuuliza Steve Nice kama utarent kwake kwa nyumba.
Kwa mama.
Tena kesho unaenda tena mara unataka kwenda kwa Papa D, ule mtu anaitwa wapi? Mara kesho kutwa unataka kwenda kwa Damaris Obiero kulala.
Homeless. Homeless.
Nikakwambia you don't wanna be homeless in Seattle. What did I tell you?
Na ni winter.
I have $1,200, my brother. I'll give you this money.
Zote.
Uko na 1500? Yes, you said it. I was there. Mimi ndio nilichukua hizo video Biggie. Ukisign contract ya nyumba. I talked to Gary.
Mliko na video by the way.
I told him, you know what? This is my brother. Akikwama story ya rent, I'm here to support him. I will stand in. I will stand in for him. Sasa hivi Biggie, is this the life you want? Leo uko kwa Steve Nice unataka kupewa room ulale, kesho kutwa uko kwa Joy Joy unataka Joy Joy alikupatia room. After 2 days akakwambia hakutaki kwake.
Alifukuzwa.
What did you do?
Alifukuzwa.
Biggie, you came crying in our house. Nikakwambia nini Biggie? This is not the kind of life you want. Huh? Nikakwambia Biggie, Bianca alikaa chini, Bianca mwenye unadhalilisha, akakutafutia nyumba Facebook Market.
Tap tap the screen at the host.
Aja.
Tukapata one bedroom house at $1,400. Tukapigia landlord Biggie nikiwa mimi na wewe. Bianca alikuwa ametravel kwenda Oregon.
Funguka yote.
Nikakupatia pesa kwa mkono, si ndio?
Yeah.
Alilia, nasikia Kemi alilia, ndo nataka kuona.
Biggie, me and you, the two of us.
Huoni machozi?
Hizo video niko nazo on my phone.
Ati umesema Facebook Market.
Biggie, I was fucking happy for you. I was.
Umesema Facebook Market.
Hii Facebook Market tukatafuta nyumba, akapata a one bedroom house for one fucking 1400. Nikamwambia Biggie, ngoja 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 ngoja.
Yani, hey,
Steve Nice alikuwa amekuja kuomba Steve Nice alale kwake for some time because he didn't have a place to go. Nikamwambia no, you don't have to be asking people to sleep in their houses. This Ngoja, ngoja.
No, babe, babe.
This is something that ngoja, ngoja.
Ah, babe.
No. It's all right.
Uliza, talk to you.
It's all right. It's okay.
Uliza, order.
It's okay.
Okay, if she says you do, talk to her.
Alilia, ameenda kufuta machozi.
You're right.
Exposed by them.
If I have ever assisted Biggie financially and until he came to say it here. So do not make assumptions, okay? It's here.
Okay, let me ask a
Thank you.
Analia kwa emotional, maskini alisaidia mtu kama ndugu yake amemdhalilisha.
question. Mary, wacha niulize swali yenye inafuatana na yako. Can you attend Biggie financially?
Oh.
Biggie amemsaidia financially hata juzi, hata sio kitambo.
Yeah.
But let me again another question.
By the time, hold up, Menace, Menace, by the time
How can you? Okay,
Menace, listen.
I was telling him to end the live, sikuwa nimemsaidia financially anywhere.
yeah, okay.
Yes. You want.
Okay, I have a question now.
What do you want to?
Kemi, what was the purpose for you to help Biggie? What was the purpose?
My purpose, I have already explained that, Menace, if you are here. I have said my roommate, since Biggie ame mention my roommate Bianca. Biggie helped Bianca when she came to the US. And when Biggie was coming here, alitafuta Bianca na amekuwa akiongea juu ya Bianca, ni vile hamjui Bianca. So Bianca is not a TikTok person per se. So when he came here, na hii help at si help yangu yote.
Mhm.
That is why unaona mimi na Bianca tunakuwa mention. It's just that I am the only person like na kujanga huku mbele kwa sababu Bianca is not on social media. That is why hamumjui. So mimi ninatajika kwa sababu mnanijua. Unaelewa? So anything that I have been doing is for Bianca and for me and for Biggie.
Lakini Kemi ndo usaidie Biggie, I believe ulikuwa unataka kuwe the better version of himself, right?
Thank you.
Exactly.
As who?
Sasa what is happening?
Better version of himself as who?
Umeacha ndugu zako unakuja kufix wanaume wa watu wakubwa.
Hey, mtu ako na watoto wa 1000 mbona you?
Ati wakuwe better versions. Chekesha.
Acha nichekeshe hivi. But thank you.
Winnie would have not come ask me for sex.
Hata Winnie alisema
Sima alishindwa kudinya Winnie, anashinda kiteketeka na mimi. Winnie anataka kutombwa, Winnie hakukuja kukuona umfurahishe. Mwandike hapo chini Mwakio.
My phone number ndio hapo kwa screen agi.
Mbona alishindwa kutuma Winnie? Winnie anakuja anipanulia kuma.
Acha nikutaipia.
Steve Nice is a fucking bitch.
Howard
He's a fucking coward.
oneni amefunga,
Anafunga comments why? Mbona anafunga comments? Yafunguke, aongee, niongee. Maana fucking yeah.
mbona amefunga comment?
Mimi sifungi comments, I have nothing to hide. Steve Nice is gay, guys.
Umemlemea,
Gay as fuck. Ni wale mashoga wanajificha. Pilot unaona dinywa mkundu kila kunyamba hivi prr, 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 prr. Ile please patia attention. That's why ng'ombe anakasirika na mimi.
tunatoa masababu,
Temu unacheka, hii ni nini?
Sima kila mahali. Unashangaa na wewe utakuja kugura uko 40 something years old unapiga kama Steve.
Hebu ona kitumbo maskini, tumbo ya Bigi. Bigi anakulanga kweli?
tutakuliliza wewe shoga mkubwa,
Si kwa ubaya.
Kuonyesha
Huyu jamaa anakulanga ama ni pombe tu?
sisi ni hustlers, and hustlers are better than the makers of the money because hustlers are the ones that are making the money.
tutakuchapa wewe mpaka hata hiyo ndege utaendesha tena. Motherfucker.
Leo utaendesha kama umechoka. Huyu mwanaume kila saa ako sijui hapa sijui mara oh sijui mara nini eh. Huyu mwanaume ndiye alifanya hata nikakosana na mwanaume enough.
Anyway, and I'll say the truth. Biggie, ningekuwa mtu wa kugonganisha watu. You couldn't even have any friend on TikTok. But I'm not that kind of a person. Umeenda kwa Jamie siku mbili tatu na kuja kumwongelea juu ya maisha yake na bwanake na watoto wake. You are so shameless.
Kapesh kamefungua live.
Wewe usiniambie wewe.
Pesh amefungua live na notification.
Na nimesema hivi Biggie, nilikusaidia, nikakutoa mali nilikutoa, I blocked you, leave me the fuck alone.
Eni, wacha tusikie huku Emi.
Mattress ilikuwa yangu. Hiyo $98 yenye Pesh alisinda amepiga kelele, mwambie akununulie. Alisema anaweza nilisha mimi na familia yangu. Nimekwambia hivi, it is so shameless for you to come here start ranting about a mattress nilikupatia, to come here start ranting about a microwave nilikusaidia nayo. Ninatukana juu ya microwave and you knew I was helping you big. Uliingia kwa nyumba, you had no shit. The only thing you had was just an air mattress and a house. What did I do as a sister. Nikakwambia Biggie, tuingie Walmart, tuchukue viti mbili tatu, tukam tukae chini, tuna chill, tunakunywa drink, tuna chill. And that is what I did as a brother for you. Biggie, wakati hiyo kitanda tulikaa mpaka saa 7 ya usiku tukitafuta online.
For you ama to you?
You didn't have money. We were trying to look for a cheaper bed for you so that what you could afford.
So how is Biggie going to afford this house yenye ako nayo?
I wonder. Imagine Diana
Imagine mtu anaenda kuafford nyumba, kulipa nyumba 1500 400 aje na haezi kununua mattress, haezi kukula.
hata deposit amepewa D, gari bado amekonsainiwa, amewekewa deni, analipa ni madeni tupu. Kazi afanye ni kulewa. Akiambua mnaekelea watu. Ukiakiona Steve Rice, yani Steve Rice na kama si pilot, yeye anang'ang'ana na maisha yake, yeye hajafikia kiwango cha Biggie. Ai ya Biggie hapana. Sasa hivi mpaka anathreaten watu na suicide. Anataka sympathy votes.
You want
Alithreaten watu na suicide.
Si kuna saa amekuja kwa kusema sio anataka kufa sio kwa sababu yani anaongeongea ni kama timu tunataka kufanya suicide.
We utaangushwa.
Yeah. Oh, imagine anarudia rudia tu.
Taka ikuwe ni nani, ni nani, ni nani.
Mama Johnson.
Na ndio nasemanga hivi, Biggie, Biggie, nimekuita mara tatu mara nne. Wenye wanasema nirudishe watch, Biggie owes me fucking money that I paid for his deposit in that so-called house. Na Biggie, usitake tuende hapo because utakuwa homeless kesho. You'll be homeless. Na hiyo ndio pesa anataka. Pesa ako na kwake. Anapiga mdomo kutoka Germany Biggie.
Hapa ndo sasa ilifanywa na huu pia wale na room ya Biggie
Biggie, nilikuhurumia nikakwambia ni aje. Badala leo uko kwa Steve.
kwa Steve.
Yaani yangu nitaka nikachukua.
Jua yeye kusema hiyo ndio pesa anataka, eti Big Daddy akwe homeless, hii inamaanisha kuna vile pesa ako pia na influence over huu dem.
I think kuna pesa nimereceive.
Kuna vile ana compete na Pesh pia. Anaona Pesh kama is a problem. We
Anaitwa nani? Agi. Sijui.
Mi naona ni kama udem ni kama ako in love na yeye kidogo, ni kama ako na feelings.
Agi Mose, is that you? I've received, I don't know if it's you, but I've received some money from, I don't know if it's you, Agi, Agi, Agi.
hatakangi kutajwa majina hapa nani.
Ah, hii ni yake ya TikTok. Hii si inamtaja hii Agi, hata si the same name, ni different maana nimetaja hii yake ya TikTok, anajitapa TikTok Agi Mose. Siita jina mtu di. No, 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 no. Yes, More Life Series. Hiyo ni jina, si hiyo. Hiyo nimetaja ni anajita TikTok nayo.
Mwambie nirudishe. Akona, he has my money. He has my money, my fucking money. I paid for his.
Ungetaka pesa zako, ungengoja ukuwe tu na relationship poa na huyu mtu akurudishie.
Ati sasa arudishi saa.
Oh.
Imagine angekimbia kumblock block akuwe peti. By the way angekuwa tu mjanja. Ama yani sijui ya nimeona ama ni Mo Life Series. Nimeona, thank you so much. Nimeona, thank you so much. Nimeona, asante sana. Mbarikiwe, nimeona. Leo nasema angeongojea alipo pesa yake. Hii no hatuwezi kuwa shocked Muhana. Hiyo it's quite evident. Hiyo bado hajatoka, wamekazana sana bado hiyo ni kama alikula kiapo watatoboa, lakini ipo siku.
Mi simuonei huruma hata kidogo anyway at all.
Chukua mic D. Kuna mtu anauliza, nilisikia hii yuko Kenya. Dana, unauliza hiyo kitu ya kutap inaitwaje? Si ni app. Mimi sijui nilisikia ni app una download. Bado pia nilisikia kuna app.
Si app, ni mashini. Ni mashini gadget.
Mimi si labda niliambia kuna, I think ni TT aliniambia kuna app. Una download. Hebu ona ki maskini Kemi.
Hakukuwa haingie kwa hiyo nyumba mpaka alipe deposit same
App ya kunia.
Tap tap machine.
amount
Ente.
na rent.
He just had $1,500. Nikamsaidia another amount, akachukulia hiyo nyumba. So wale wanasema bad manners, that was not right. Ako huko, endeni mfanye nini? Mumchangie anunue mattress. When disrespect comes up,
Kemi,
Oh my God, you know that kutusi? Ebana,
ah, wachana na hiyo scarecrow. So
sasa koma. Should I hold on?
Kukaa kwa live na Steve Nice ni kazi mingi.
Wewe Pesh, wacha nikwambie, nimekuona
Eh.
Anasumbua hata na decorum.
umepanda hapa hivi unajifanya hapa na kusikiza. Pesh, oi, Pesh.
alikuja kudinyania kwa mattress yako ama ulisema?
Video zenye tumeona zako.
Steve,
Wewe na Bigi mumekulania kwangu.
Steve wacha.
Wewe na Bigi mumekulania hapa hivi kwa bedroom yangu.
Steve hata wewe sure.
Tuko na video zako uki are you Pesh, let me tell you, let me open up.
Bro,
Do you know why these women seem to Biggie?
Steve wacha hiyo story ya Pesh na Bigi. Wewe kanyaga Bigi.
Mute, thank you. Guys, I'm gonna ask you a question.
Akamute Melos.
Why do you think these women seem to Biggie? No, Simuitie, no. We are not there yet. Why do you think these women are so afraid of Biggie that they have to sing to this useless man? No, niambiani guys. Like, there's no way.
Hatujui, tuambie.
No, kwa nini wewe ni kule guys? How? Why do you think that kwani hawa wanawake wote they are so stupid to a point where yani wanakuanga Biggie, wakisikia Biggie they have to go back to Biggie. Guess what?
Unajua, wacha kwanza niposa hapa. Kerry, kitu ilinishangaza, ulimwona leo, I wish nipigie video sijui kama Paula amepoza watoto wapi. Leo huyu Steve akionyeshanisha huyo Wamboi ama ni nani. Ule na vile alikuwa anashikana shikana, alafu ni walevi, anasema ati ni mtu wa Bigi, Bigi hayuko hapo, like what is this surely? Mwishe. Wanasema wewe, mimi kuna mwingine sija block, but kuna rafiki yangu aliniambia tu ni block niachane naye. Unadai mtu mpaka mnakosana juu. Na sio mtu amekuja amekulia mpaka unashindwa. Kuna watu wengine wanakuanga ni kama wamerogwa. Mtu unaongezea tu mtu deni juu ya deni ingine mpaka unashindwa, like you don't know how they do it. Hata some point mtu anakuja tu anakuambia tu nisaidie, niko na shida, lakini hiyo usiweke kwa deni. Inafika mahali sasa unaona ai we umezidi sasa, to hell. Kana hiyo pesa ishe hivyo.
Blackmail. Ako na mauchi zao zote, wengine wanajidinya, wengine wanadinyana na mabwana zao, wengine wanajiingisha sijui wanalamba wameji
Nimechoka na hizi vitu mimi, to be honest.
wanatapika.
Ubaya yake
Lakini mzoom tu.
Kamera wacha.
tulikuwa tunataka mali.
Endeleeni tu.
Ah ah, ilikuwa mahali nilikuwa nataka mahali huo nani anaongea Kemi.
Endeleeni tu, ninakuja.
Matako zake ziko flat kama fridge.
Sasa hivi ni nani?
Nakuja, wacha niangalie kitu huku. We.
Oh, ni sawa. Hebu angalia Makio.
Demon ilikuwa matiti akigeuka hivi hata utake kumwangalia mara mbili.
Mimi ndo nataka wewe sina nakusubiaka nisimame.
Akinyama nyumba mzima inanuka. No, this is my chill, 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 chill.
Omuhana.
She better come and apologize before this shit.
Mm.
Because we will go off and I will speak the truth. Mimi sikuji na speculations.
Mm.
Sikuji na hizo interviews za Steve Nice. Steve Nice has hated me and envied me because Steve wanted the attention yenye nilikuwa napata na hakuwa anapata.
Mhm.
Steve amekuja hapa kuuza mdomo.
Mhm.
Kujifanya ako na Steve ako na pesa gani? Steve mwenyewe anaishi kwa apartment. Steve is paying rent in apartments. Analipa child support. Na huyo mtoto wake half caste. Sisi kama Afrika, kama hujazaa mtoto mweusi, you are nobody in the society. And that's why he can't even go back to Kenya. Akapatia my baby, my son, sijui I respect which son, motherfucker. Eh. Ngoja nakufinya, ngoja nikufinya na ukweli leo. Sio unajua anakuja hapa anauzia watu woga akidhani mimi niliwaambia, mimi mpaka mnajua place naishi, mnitumie lawsuit.
Mfupi kama njugu karanga moja kwa peni.
I'm ready for it. Ngoja nipake remix kwa mdomo.
To my mom's grave.
Nikimnyonya
Hey, okay, tuendelee. I'm coming with questions.
Ya ndio Kemi.
Unasikia mbea.
Okamposi.
Unasikia mbea?
Kabla ni wewe.
Ati, lakini ati Kemi the more una raise a lot about Big Daddy. Ah, Ati narrate about the nini.
Nalewa.
Hebu tupige shot ingine.
Ah, wewe tulia, unataka tukufe. Tumechapa shot sita tayari.
Unajua, acha nikwambie, hakuna kitu poa kama kufunguka ukiwa mlevi, because kesho nasema mimi hata sikumbuki.
Kesho uko job.
Mimi niko job next week on 7, sijui Saturday.
Leo kwanza tunalewa mpaka saa 10.
Bigi mwenyewe hajafanya kazi sijui kutoka last week on sijui
Hadi last week.
na bado Okay, back to the story, guys. And if you have a question about, guys, first of all, is to Kemi. I don't think she's been able to express her side of the story, and she can.
Nimegoma kutap tap kuhat me.
But wacha nikwambie kitu moja, mimi I'm not simping here for comments.
I'm chasing a live goal, guys. Lakini aki yani leo imeisha hivyo na hizi story.
Na ukikuja uandike ujinga, I swear to God, na like I don't give a fuck.
We call it a day. Sasa kesho nini ingine itakuwa? Kuna watu bado watashinda kuanalyze hii story.
The same way mnaenda kwa boss yangu yangu ujinga hapa, nope. Uliza kitu that you know is not gonna trigger anybody here. You can ask your like a question, yes, but ujinga nayo, I swear to God, like for real, is not gonna happen. Period. So
Mimi niko na swali kwa Kemi.
Ah, Magda sasa.
Ni aje Kadere?
Piri piri msee.
Ati ulipewa gift watch alafu ukakata kurudisha.
Kwani mtu anarudishanga gift?
okay, let's start there. No, hold on. Okay, so how did we get to where ulipata a $900,
$900 ulisikia wapi?
$900 what?
Tuliambiwa watch ni ya $900.
Ilifika wapi ukapatiwa $900 watch?
Kwanza ni 950 to be precise.
Okay, yeah.
Ilikuwa birthday gift because you remember last year when I was supposed to travel
Yeah, Very Black, Tulia, please. Dakika moja. Very Black, you got the mic next. Put your question.
Thank you.
So your birthday was you going to Atlanta?
You remember, yeah, we were traveling. You remember that?
Yep.
So he promised to buy me a new watch. And he was like, even I remember when Sen was here, alikuwa anataka watch ingine. So he wanted to go buy me a new watch, but at the same time, he wanted to do away with this watch. So nikamwambia juu mi si mtu fan wa watch na unataka ku upgrade, fanya nini instead of taking me, because the following day tulikuwa tuenda wapi? AT&T.
It's here. Oh, ATM.
Anichukulie watch. So nikamwambia there's no need of juu nataka ku upgrade, wewe uchukue hiyo mpya juu ulikuwa unataka kunipea kama gift, just give me the old one because again I'm not a fan of watches.
Okay.
So that was his gift for my birthday because alikuwa anataka tuende naye Atlanta, but hiyo time bado alikuwa job.
Okay. Job.
Yes.
So the watch was a birthday gift to you.
A birthday gift. Yes. Yes.
Okay. Now let me come back.
Nikuulize.
Okay, Magda, chukua.
Alafu mattress na microwave haikukuwa gift kwake?
No, it was not. Aliomba ajishikilie.
Lakini wacha niulize Kemi,
Ilikuwa rental.
Kemi,
Ilikuwa lease.
Oh, it was on lease.
ulimbuyia Steve, wacha niulize swali.
Ilikuwa lease.
Mm-mm. Kemi, utabuyia mtu microwave na mattress alafu uende uchukue?
Sikumbuyia manini mattress.
Mute, mute, mute dakika moja.
Sasa
Yeah. Kuko kwa makelele. Okay.
sikumnunulia mattress. He bought a bed. He had visitors. He didn't have a mattress. What did I do? I had an extra mattress in my house. I told him, because this mattress is smaller than your bed, I will lend it to you. Mpaka ufanye nini? Mpaka ununue mattress. So that was that.
Okay, I understand. Steve, wacha let me finish. I understand zilikuwa vitu zako ukaenda ukachukua.
Yep.
But kwa sababu ni nyumba ya Biggie, kwa nini huku feel the need kumwambia, "Hey, I'm coming for my things"? Do you have uko na keys zake?
Niko na keys zake na akona keys za kwangu. So it's both ways.
So you didn't feel the need kumwambia na kujia vitu zangu, wewe ulienda tu.
No, I did not. Because Because for one reason, hata sometimes akikujanga kwetu asemangi, so it's something we've been
Uh-huh.
Yeah.
doing. Another thing is the reason as to why I did not see the
Okay.
Menace, mute.
need.
Unajua uko kwa makelele tunasikia noise. Just mute. Ukiuliza una mute and because you can hear us. Okay, go ahead.
Yeah, because on another thing, he knows what had happened that previous day. He knows he owes us money, in which tulikuwa tunataka kumwambia like, you know what, you promised ulikuwa unafaa kurudisha hii pesa, it's overdue and hujarudisha hii do. So he knows what had transpired on that specific day, yeah, tuliendea hiyo mattress na hiyo microwave.
Hawezi sana hiyo part.
And he's not saying that very well.
Oh, he knew.
He knew. He's not saying that particular thing. Yeah.
Okay.
So to make things clear, Biggie owes me money, and I was like, the way he was talking, he's not gonna pay.
To make it clear, yes.
So I was like, you know what?
Hi Kwambox.
I'm not gonna lose my mattress, a new, brand new mattress, a
Let me go again.
Brand new.
microwave that I bought with my money, and he owes me over $900. So I was not gonna juu najua pesa nayo hatarudisha at this point, because imekuwa back and forth, unaona.
Hiyo nayo hawezi. Atoe wapi? Yeah.
So I was like, you know what? Hii kaende kaende. Yeah.
So hold on, hold on.
Okay, okay, nimeshika hiyo.
Menace, like just to make hold on one second, Menace.
Wacha niulize Steve kabla nisahau, nasahau kwa sababu nimekunywa.
Yeah.
Kemi, ile siku uliambia Biggie end this life ama utajua, you made some type of comment. Biggie akaend
I did not make no comment. I just said end this live and the live ended.
if you ulisema if you
I did not add anything in front of those words.
Endelea kuwa
Let me ask you. Let me ask you.
No, alisema ngojea, si tunaulizana maswali.
Okay, Menace, no, let me ask you, Menace. No, no, but I'm gonna ask you. Let me ask you, Menace.
Mi si attack Kemi ni rafiki yangu, mi nauliza tu swali.
No, to attacking we actually, by the way, let me tell you guys, we actually not hatuko hapa hivi, we are not fighting, we are talking.
Kemi alisema end live
No.
kama my goodness, mulikuwa Kemi alisema
No, alisema,
End this live right now.
end live if you know what is good for you.
That is what I said. Menace, Menace, Roger, Roger,
Ulisema aje Kemi? Ulisema end this live
Do you know what is good boy?
ati yeah.
if you know, ulisema end this life if you know what is good for you, something to
Hebu tafuta hiyo recording alisema.
Roger, Roger, Roger.
that nature. I cannot remember the exact words.
No, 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 no.
Okay.
I did not say that.
Alisema, please Biggie, end this live.
End this live right now.
If you know what is good for you.
That was it. No, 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 no. I didn't say that.
Wewe, stop making it up.
Oh, okay, sawa. No, sivyo,
Menace, nikuje kwa live yako. Let me ask you, Menace, right now. Let me tell you.
nimesema sikumbuki, that's why nimeuliza hivyo.
Okay, sawa, ndio but
Lakini kuna kitu
Nakwambia what I said was end this live right now, and that was it.
yeah. And we did, right?
no,
Yes, and
Menace, let me ask you a question.
Kemi hukusema hivyo.
Why did you feel a reason for Biggie to end his life?
If
Like, what was happening?
because they kept mentioning me and I was not gonna lose their business.
End this life if you know what is good for you. Hivyo ndo alisema.
But then
Kusema
Kemi at nini?
hakusema, siwache nita hebu itafute. Alisema Biggie, end this live right now, and Biggie ended the live.
end this live right now. Yeah.
Let me tell you, Menace.
Okay, why did Kemi ask Biggie to end the live?
Okay, Cookie.
Because there was too much going on.
No, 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 no. Hold on, no, no. Cookie, tell me to end.
Ah,
Niambie, end this live right now. I can end it.
of course, siwezi kwa sababu I'm not in charge.
No, no, no. But you can.
Sivyo, sivyo.
You can. Okay.
Hey, okay.
Hadi labda nijiue.
No, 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 no. See, sorry.
Ngoja, ngoja.
I mean, Kemi, not Bianca.
Niongelee sana Bibi.
Kemi, Kemi, let me ask you. So there was no point you told Biggie, nimekubuyia mattress.
There's no point.
I have come to your house and you guys had that one mattress kwa room.
Kwa living room.
Kwa living room nyuma ya kiti.
Thank you. Yeah.
So alikuwa aishikilie until he's able.
Yes.
So it was a rental, it was a lease.
Na mimi mattress nilimpatia ako na queen bed.
Yes.
That mattress is a full bed, right?
Yes. So iko hivi katikati na bed ni kubwa.
You know, inakaa hivi katikati na bed ni kubwa, right?
Yes, yep.
But remember on this day, I'm sorry to mention Alocha alikuwa na kamsiato na mtoto.
Yep.
They couldn't have somewhere to sleep, right?
Ile siku alijificha kwa closet.
Asikukuwa siku ya closet.
Oh.
So what did I do? I'm a good friend. Amenunua kitanda bila mattress.
So alikuwa alale wapi?
Labda kwa ya mattress but sijui. So nikafanya hivi, nikamwambia I have a mattress though it's a full bed, Na hiyo ni wachana na huyo, kwani kukuwa 59 year old wacha
Oh my God. Acha ni no, acha ni wa block.
Wablokiwe hata na mnakusaidia kwa block.
Wa block wote. Unajua mimi I'm not simping for nobody.
wachana na mimi naye
Ongea ujinga, ni kublock and you move on.
Biggie labda nijiue.
No, see, sorry, I mean Kemi, not Bianca.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Niongele wachana na Bianca.
Kemi, Kemi, let me ask you. So there was no point you told Biggie, nimekubuyia mattress.
There's no point.
I have come to your house and you guys had that one mattress kwa room.
Kwa living room.
Kwa living room nyuma ya kiti.
Thank you. Yeah.
So alikuwa aishikilie until he's able.
Yes.
So it was a rental, it was a lease.
Na mimi mattress nilimpatia ako na queen bed.
Peter Male, hi.
Yes.
That mattress is a full bed, right?
Yes. So iko hivi katikati na bed ni kubwa.
You know, inakaa hivi katikati na bed ni kubwa, right?
Yes.
Imerudia ama wanajirudia rudia?
Yep.
But remember on this day, I'm sorry to mention Alocha alikuwa na kapsiato na mtoto.
Yep.
They couldn't have somewhere to sleep, right?
Ile siku alijificha kwa closet.
Sikukuwa siku ya closet.
Oh.
So what did I do? I'm a good friend. Amenunua kitanda bila mattress.
So alikuwa alale wapi?
Lakini mi si buy mattress bila kitanda.
Hata buy a mattress but si queen.
How the hell nanunua kitanda bila mattress?
So nikafanya hivi, nikamwambia I have a mattress though it's a full bed.
Oh my God.
Na hiyo ni wachana na huyo, kwani kukuwa 59 year old wacha
Acha ni No, acha ni wa block.
Wablokiwe hata na mnakusaidia kwa block.
Wa block wote. Unajua mimi I'm not simping for nobody.
wachana na mimi naye
Ongea ujinga, ni kublock and you move on.
Biggie labda nijiue.
No, see, sorry, I mean Kemi, not Bianca.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Niongele wachana na Bianca.
Kemi, Kemi, let me ask you. So there was no point you told Biggie, nimekubuyia mattress.
There's no point.
I have come to your house and you guys had that one mattress kwa room.
Kwa living room.
Kwa living room nyuma ya kiti.
Thank you. Yeah.
So alikuwa aishikilie until
Yes.
Nakwambia Kemi.
he's able. So it was a rental, it was a lease.
Na mimi mattress nilimpatia ako na queen bed.
Yes.
That mattress is a full bed, right?
Yes. So
You know,
Hii inajirudia rudia ama?
iko hivi
Ai.
Oh, okay, that was my question.
This is what Biggie was trying to do. Biggie knew very well that me and PESH were not in good terms. I didn't even care. So alifanya vitu zake, and I'm sorry to say at that time Biggie alikuwa analala wapi? Kwetu kwa nyumba because tulia, wacha unaongea sana.
kwa chini
Alikuwa analala kwetu.
kama nyoka.
So when Biggie left the house, nobody cared where he went.
Mm-hmm.
So this is what happened. And you all know, Mimi, when PESH came to the US, I never appeared anywhere. Uliniona kwa birthday ya Steve. Steve ni best yangu. Magda,
Yeah.
tulikuwa naye kwa birthday, right?
Mm-hmm.
Did I seem to have any problem or any relationship with Biggie?
No.
Thank you. Uzuri ni kwamba Biggie is saying me and him never had any relationship.
Thank you, Mikebe.
So wenye mnasema oh, ilikulwa kama alidinya Bianca. Bianca ni mtu wako 29 years, Biggie ni mtu wako 40 years, 27.
27.
Oh baby, pole. Biggie ni mtu wako 40 years.
Where is Biggie address?
Kwani kudinyana imekuwa kitu ya kudisiana?
Mimi nikidanganya na mtu kama huyo naweza jiua. Nasimama pale nikipata
Kwani kudinyana ni kitu ya kudisiana? Anyway, that is beside the point.
Mm-mm.
So kama ningekuwa na issue, Steve anaishi 7 minutes away from our house. Na hapa ni place tulikuwa tunakuja every day. And for the sake of respect,
Unaona Biggie ananitusi, hata simuongelelei.
mwacha kwanza, mwacha kwanza. For
Mbona
Baadaye nitakuaddress.
the sake of respect, ngoja, ngoja,
Hata hiyo kichwa kitawaka. You finish your story and then
si uchill.
ngoja.
nitalipuka. Wacha kwanza niwe hapa hivi kwa side.
Yeah, tulia.
Alafu nilipuke sasa.
Kwanza.
Relax tusikie kwanza.
Tulia.
Kwanza.
So mimi what happened, mi wacha nikwambie, mi sipendi mchezo. When it comes to work, anybody who knows me, I do not play.
Bianca unasikia?
Biggie is trying to say I was controlling him because I used to tell him to go to work, not to sleep. Number one, tunakuja tunapiga sherehe Menace. Tunakuja tunapiga sherehe hapa. Steve anaamka anaenda shift zake. Ninaamka ninaenda shift. Bianca anatoka hapa. Magda, you are a witness. Uliona na mtu akilala around at just because tunataka kukunywa pombe. Si tulikuwa tunakutana weekend?
Yeah.
Thank you. Wewe uko hapa hivi, kazi yako unataka kuzurura hapa hapa, alafu unataka kutublame sisi wenye tunachapa job yetu, tunajitafutia pesa. Whose problem is that?
Hebu angalia.
That's not our problem.
Mama Lydia alikuwa hiyo siku. Mama Lydia was there.
Whose problem is that? It's not our problem. Hmm? So mwambie apige nduru akimaliza, na wacha nikwambie Menace, you know the US how it works. Mimi saizi kwanza nina regret kusaidia Big Daddy as a person. Big mimi the last time tulikosana na yeye, ngoja wachana nao.
Umwachie na yeye ndo nini?
The last time mimi wacha nikwambie, hata Big atakwambia.
Unaleta unadhani kudinya mimi?
Wacha nikwambie kitu inakasirisha Big because I used to tell him to get the fuck up and go to work. Hata yeye anaweza kukwambia, si amesema hapa tulikuwa tunamuuliza mbona hajaenda job. Menace, uliona wapi mtu anakuhesabia 1 2 3 4 5 $1000, 1100, 1200 anakuwekea kwa mkono, anakwambia bro, I want the best for you. Kama hii ndio nyumba umepata, unataka ikusaidie.
Guy. Ah, no. Fuck this.
Kwani kumeendaje?
Ah, no. Huyu ameanza like you don't know what the fuck Biggie is talking about in this fucking life. Anaanika huyu kwa ati ameanza kuandika ati sijui nini.
Ni nini?
No, fuck no. No, we gotta respond to this bullshit.
Ngoja. Ni nini?
Fuck this shit. Hebu toa hizi.
Things clear. For the naysayers and the people who do not know the facts about co-signing a car for somebody. Number one, nilicosignia Biggie gari because it's his obligation to do what?
Just mute him. He's saying nothing.
To pay for the car. That is not actually my problem because he's been making his payment. For any reasons, I do not have any reasons kuchukua gari kutoka kwake. The only thing I can do right now because he's being disrespectful is for me kutoa jina yangu and that is it. So, at the end of the day,
Ati Biggie anasema alidinya Bianca.
kwani kumdinya ni vibaya? Kwani si watu wanadinyana? Wachana mambo ya kudinyana.
Naweza jiua.
So, ngoja ngoja Steve nimalize.
Oh, anasema hivyo. Mimi nilisema Biggie amedinya nani huku Seattle?
Ah, Bigi sutulie.
Okay, sawa.
So guys, nataka kutoa hii rumour ya kucosign gari iache kuwakula vichwa as and I could like naweza taka watu
Steve, angalia WhatsApp.
Menace, hold on one second.
ngoja, ai, ngoja kidogo, mende sana akuongelesha.
Ni Menace ananiongelesha.
Angalia WhatsApp, Steve.
Hold on, ngoja ngoja nikwambie, hiyo gari as much as ni ya Biggie, it's equally my car because he can do nothing without me.
Alright.
I can do nothing without him. So me and him are stuck in between there. That is why hata ujaona nikiongelelea hiyo gari, why he's making his payments nicely. Akijaribu hivi one second aseme kesho, ngoja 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 nielezee. Unajua hao watu wako wenye wana make assumptions, they do not understand.
Mimi nakusupport. Ati akifanya nini?
Akifanya hivi 2 hours hajalipia hiyo gari, nipate message from the
Aha.
Kemi,
bank.
Unafanya nini?
Ngoja ngoja, akifanya hivi nisipate message from the bank, na mimi ninafanya hivi na tow truck inafanya hivi, hivyo inarudisha.
Na wewe unafanya? Alafu gari inafanya nini? Hivi. Alafu gari inaenda wapi?
Steve, wacheni hizo hata nyinyi wawili
Yeah.
Chekesha huyu.
mko na small.
But no, but let
Atatembea na snow.
Hii ni life ya mtu tunaongelea.
me tell you guys, let me no, lakini tukue like let me tell you guys, I'm not I'm not in a position to do all that as long as he's making Menace, Menace.
Saa zingine ni vizuri kuwa serious. Kemi, tuambie aje, sikiza Kemi, tuambie aje ulijuana aje na Biggie akakukon.
Hey,
Wache tu land.
By the way, Menace, you need to Menace, umelewa.
Menace, kwani umelewa?
Okay, Magda. Should Kemi just say the story other
Sasa anasema no, sivyo.
Wewe Menace, wache Kemi apeane story yake.
Kemi anasema, wacha niseme hivi.
Magda, mwelezee.
Sisi tuko hapa kusikia Kemi.
Kemi amesema
Menace, I swear to God, you're my friend, but I'm gonna drop you if you keep asking.
Tunataka kusikia Kemi sisi.
Like, let her talk her story.
ni drop ukitaka, lakini Kemi anasema nafanya hivi, nafanya gari iende hivi, toto lifanye hivi.
Tunakuelezea how things go and I haven't said I will.
Kidogo tu. Hata nimetoka kwa hiyo nini bahati mbaya. Jeez. Sasa nimetokaje hapo bahati mbaya wait.
Zubeda, watu wako na story.
Unasikia? Ngoja nilikuwa wapi?
Wacha Steve, Steve wacha,
Za nyinyi wote na mapicha zenyu zote, mauchi zenyu zote.
ah, Steve wacha.
I'm not gonna... Menace.
Hiyo tumezoea. Ai,
Hey, okay, tuendelee. I'm coming with questions. Hey, okay, tuendelee. I'm coming with questions.
nilikuwa tumefika wapi?
Yeah.
Fanya nini instead of taking me because the following day tulikuwa tuenda wapi ATM alichukua watch.
Yeah. Oh, okay.
So nikamwambia there's no need of juu nataka ku upgrade, wewe uchukue hiyo that specific day yenyewe tuliendea hiyo mattress na hiyo microwave, and he's not saying that very
Acha nione vile ndio video.
Oh, he knew.
well. He knew. He's not saying that particular thing. Yeah.
Okay.
So to make things clear, Biggie owes me money, and I was like, the way he was talking, he's not gonna pay.
To make it clear, yes.
So I was like, you know what? I'm not gonna lose my mattress, a new, brand new mattress, a microwave that I bought with my money, and he owes me over $900.
Let me go again.
So I was not gonna. Juu najua pesa nayo hatarudisha at this point, because imekuwa back and forth, unaona.
Hiyo nayo haezi. Atoe wapi? Yeah.
So I was like, you know what? Hii kaende kaende. Yeah.
So, hold on, Menace, dakika moja.
Okay, okay, nimeshika hiyo. Wacha niulize Steve kabla nisahau, nasahau kwa sababu nimekunywa.
Just to make it. Hold on, one second. Yeah.
Kemi, ile siku uliambia Biggie,
Oh, hii tumesikia.
Wanini apate fame. Wewe venye alikuwa na date Cindy ilikuwa pia fame apate attention kule. Ehe, endelea.
Mbona sioni ni tulikuwa?
and that's why kila mtu alikuwa.
Hii mbona nikaa tujasikia?
So mimi nakupelekaje by the way, Zubeda?
Yeah, nipeleka poa nashukuru.
But you guys stop calling me. Sitaki hizo sympathy votes. Those are the things that have put me in situation that I'm in right now.
Iko karibu hadi kuisha Ramzi.
I trusted people that I never asked anything from them.
Ah, iko karibu hata kuisha.
We're in disagreement.
Elta hii hatujasikia, si ndio?
If there's anything that I've suffered in hii mwaka, to be honest with most of you, the betrayal from the same friends that you people hang out with. The same people that you think you're talking to, the same people that you're sharing your problems with, are the same people that have humiliated me the most in this world today. I'm not crying because I need sympathy. I'm crying because I'm one person who gives everything 100%. The few that have hung out with me, you know me. I'm not a backstabber person. I may be venting, I may be talking, but I'm a real motherfucker. If I'm fucking with you, I don't do it halfway. Sifanyi nusu mkate. I give it all. The disappointment, the disrespect, ni vitu nitalearn from that situation that I'm dealing with at that point. Mizo mnapiga simu niambie, "Hey, Biggie, Usiongee na huyu na huyu, huyu amekusengenya, huyu aliniambia uko na ukimwi, huyu aliniambia nini. I don't roll like that. I will give everything a benefit of doubt. Every situation nachuaga ni kama most of you think, most of you ni kama mimi mtoto, yani you guys, some of you will not even survive in my shoes for 2 days. I feel sorry kwenyu kuonyesha weakness. I should have cried in the dark. My emotions kwa giza. I feel sorry for myself for coming here to show you. So that has dealt with a lot of disappointment.
Hey, Ajos, sijakuona leo yote kutoka ile masaa ulitokea job. Yeah, ako na mambo mingi lakini na project na vitu zenye watu wanaona tu hivi nje, lakini guys ako na mambo mob. Imeanza tena.
Kuwania apate fame. Wewe venye alikuwa na date Cindy ilikuwa pia fame apate attention kule. Ehe, endelea.
And that's why kila mtu alikuwa, hao watu walikujia Biggie, hao watu wote wa Seattle walikujia Biggie, but saa hii wamefanya Biggie, na situkani Biggie, but na situkani Steve, ni best yangu na mi situkani mtu yoyote.
Thank you, Ajos.
Saa hii wamefanya Biggie akakaa like a fucking useless individual. Who is looking up to Biggie anymore? Nobody. Biggie amekuwa like a fucking rag. Steve akitaka kufungua live amuaddress, anamuaddress. And it's sad.
Hebu up Steve, up.
Think why na Florida and Seattle.
Na hii si msini mistake, mi sijatusi mtu yoyote.
Oi, well.
Unaona ministry unasema we had the same conversation. Niliambia Pesh na nikaambia Big jana I can confirm that.
Eh, nani kabla mio kabla mwongee, wacha kabla mwongee haraka
The blacklist.
Wacha nikwambie Geoffrey, dakika moja, wacha nikwambie, first of all, let me tell you, Menace, that's nonsense.
Tap tap at me the host.
Oh, no, hold on.
Nimesema
By the way, wacha nikwambie, mimi nitafungua live yangu in about 5 minutes.
Steve, kila mtu bro, bro, kila mtu sio ni opinion, ni opinion tu nimepeana, nimeuliza swali, nimejibu, nimekutusi,
But let me tell you, no, oh yeah, and I respect your opinion, but let me ask you. Okay, no. I'm saying yes, but let's make it sense.
si nimeongea tu. So ukitaka kusema unataka kufungua live yako,
Okay, no. I agree with you. Yes. So give me an example.
Ngoja Steve aongee Menace.
What fame was I looking from Biggie?
okay Steve, kitambo
Period. Give me an
No,
Biggie,
example what kind of fame.
Biggie had a name before you, Steve, and we know that.
Steve,
Mwenye amebebea mattress na microwave.
Biggie was.
Na tuko, I was looking for
It's not about
Na
fame.
mattress and
ako na microwave
Shut
microwave right
na
the fuck
now.
ingine.
Get the fuck out of here, bitch.
Oh, ako na microwave na ako na jiko koma.
It's not about that. It's about mabati nyinyi mlikuwa mnataka fame.
Hakuna kitu. Sawa, nimekimbia, hebu rudi hapa.
Biggie aliwapatia hiyo fame. Na saizi mnamdhalilisha, mnamwona kama
Ah, hii ati microwave na whatever.
Yes, nani Kuki.
takataka juu mumepata hiyo fame.
Kuki, hebu nyamazeni dakika moja tu niwaulize. Thank you, darling. Nataka kuwauliza Pesh, kusema ukweli, mimi kitu nimekuja kuuliza hapa, sitetei mtu na but nauliza the fact. Mute. Ana, kitu ya kwanza nataka kuambia Big Daddy, congratulations kwa mwanaume wa Amerika. Kwani Amerika hakuna wanaume wengine tulipeleka Amerika wadinye mademu wote ni
Sasa kama Steve wako mwenyewe uliteta mpaka ukampiga chupa uone kama atagurumisha wapi.
ndio hiyo ndio wewe tulia, ndio hiyo nauliza, kwani hakuna wanaume wengine Amerika wenye tudinya mademu wengine?
Yaani wengine tulipeleka tu, yaani Big yeye ndiye anawadinya vizuri.
Imagine.
Kila mtu lazima ajipeleke huko, kila mtu, wanaume kwa wanawake. Hao wengine kwani ni wasichana? Mimi naona ni kama tuko na wasichana wote Amerika, Big Daddy ndio mwanaume.
Hata Steve mwenyewe
For my brother, me and my
mimi nilikuwa hapo na Wilson alikuwa anahangaika. Nimekwambia Steve haezi, ngoja nicharaze. Kwanza venye mimi ni pathetic. Alikuwa anafikiria mimi nitasimama na yeye ati Pesh, sijui kwa nini umesema sijui na Big. Mimi nasimama na Big. Ulifikiri nitakuja kusimama nitakutetea vita wewe Steve Nice. Wewe Steve, mimi nilikuwa hapo Winisia mkuma imewaka moto. Kuma imewaka moto mmanza karibu Winisia nibake.
mpaka demu yako anataka kudinywa na pesa, anataka pesa mjini, anataka biga.
Mimi nitoka mbio. Kwani nitoka mbio?
I was there. Auntie, nilikuwa kwa hiyo call Winisia akitongoza Biggie amchombe kwa choo. I was there. Mnataka niongee? Ah, mimi
Kuwa tunajua ya ulikuwa na Wins pia alikuwa mlevi, ndio maana
wasinitoko tena, ilikuwa umbea. Huo Winisia alikata simu yangu and then Biggie called me, ako shocked. Beza, unajua Biggie si vile mnamwonanga hapa. Biggie is a very nice person by the way. Ni mnatakanga tu mummess up mharibu jina yake akabaya.
Yaani mi besi nakuambia, ningekuwa Amerika au wasichana wako Amerika wangenigeuza,
Nimesikia ni leo Steve amesema wait kada wait Geoffrey.
hata mimi sasa ningekuwa na wadinya nisaidie Bigi kazi.
Geoffrey kiasi, nimesikia Steve akisema kwa live ati sijui wanawake wote wanakuanga sijui mabeste za Steve wanakuanga wako hold hostage just for my brother, me and my
Mimi nilikuwa hapo na Wilson alikuwa anahangaika. Nimekwambia Steve haezi, ngoja nicharaze. Kwanza venye mimi ni pathetic. Alikuwa anafikiria mimi nitasimama na yeye ati Pesh, sijui kwa nini umesema sijui na Big. Mimi nasimama na Big. Ulifikiri nitakuja kusimama nitakutetea vita wewe Steve Nice. Wewe Steve, mimi nilikuwa hapo Winisia mkuma imewaka moto. Kuma imewaka moto mmanza karibu Winisia nibake.
mpaka demu yako anataka
Mimi
Mi
kudinywa na
nitoka mbio.
nimechoka.
pesa, anataka pesa mjini, anataka biga.
Kwani nitoka mbio?
Nimechoka na hii story guys.
I was there.
Sijui nifunge live kutoka asubuhi.
Auntie, nilikuwa kwa hiyo call Winisia akitongoza Biggie amchombe kwa choo.
Helta.
Twende twende
Gani gani wasimame?
I was there.
twende, wacha pia mi ni drop.
Mnataka niongee?
Haki pia mi acha ni drop.
Ah, mimi
tunajua ya ulikuwa
Diana Biashara TV. Mi acha
wasinitoko tena, ilikuwa umbea.
na Wins pia alikuwa mlevi.
kutoka asubuhi nimekaa hivi.
Huo Winisia alikata simu yangu and then Biggie
Acha nifanye kitu ingine.
Mnaonaje guys, nikaeka ama nifunganishe
called me, ako shocked.
Bado
nifunganishe?
Beza, unajua
wanapiga kelele sahii haswa. Hebu mute huko kwako.
person by the way. Ni mnatakanga tu mummess up mharibu jina yake.
Kasauti sharp.
Nimeona.
Nakuambia ningekuwa Amerika au wasichana
Hebu guys, ni live
Nimesikia ni leo
wako Amerika
ama
Steve amesema wait kada wait
wangenigeuza,
tukae mpaka saa
sasa
Geoffrey.
5.
ningekuwa na wadinya nisaidie.
Thank you Zubeida. Next time.
Geoffrey kiasi, nimesikia Steve akisema kwa live
Bye. Good night
Bye.
ati sijui wanawake wote wanakuanga sijui mabeste za Steve wanakuanga wako hold hostage just for my
guys. Nicheze na live goal basi
Mimi nilikuwa hapo
brother, me and
nifunge live.
na Wilson alikuwa anahangaika.
my
Nimekwambia Steve haezi, ngoja nicharaze. Kwanza venye mimi ni pathetic. Alikuwa anafikiria mimi nitasimama na yeye ati Pesh, sijui kwa nini umesema sijui na Big. Mimi nasimama na Big. Ulifikiri nitakuja kusimama nitakutetea vita wewe Steve Nice. Wewe Steve, mimi nilikuwa hapo Winisia mkuma imewaka moto. Kuma imewaka moto mmanza karibu Winisia nibake.
mpaka demu yako anataka kudinywa na pesa, anataka pesa mjini, anataka biga.
Mimi nitoka mbio. Kwani nitoka mbio?
I was there. Auntie, nilikuwa kwa hiyo call Winisia akitongoza Biggie amchombe kwa choo. I was there. Mnataka niongee? Ah, mimi
Kuwa tunajua ya ulikuwa na Wins pia alikuwa mlevi, ndio maana.
wasinitoko tena, ilikuwa umbea. Huo Winisia alikata simu yangu and then Biggie called me, ako shocked. Beza, unajua Biggie si vile mnamwonanga hapa. Biggie is a very nice person by the way.
Hi Faith.
Ni mnatakanga tu mummess up mharibu jina yake akabaya.
Yaani mi besi nakuambia, ningekuwa Amerika au wasichana wako Amerika wangenigeuza,
Nimesikia ni leo Steve amesema wait kada wait Geoffrey.
hata mimi sasa ningekuwa na wadinya nisaidie Bigi kazi.
Geoffrey kiasi, nimesikia Steve akisema kwa live ati sijui wanawake wote wanakuanga sijui mabeste za Steve wanakuanga wako hold hostage just for my brother, me and my
Mimi nilikuwa hapo na Wilson alikuwa anahangaika. Nimekwambia Steve haezi, ngoja nicharaze. Kwanza venye mimi ni pathetic. Alikuwa anafikiria mimi nitasimama na yeye ati Pesh, sijui kwa nini umesema sijui na Big. Mimi nasimama na Big. Ulifikiri nitakuja kusimama nitakutetea vita wewe Steve Nice. Wewe Steve, mimi nilikuwa hapo Winisia mkuma imewaka moto. Kuma imewaka moto mmanza karibu Winisia nibake.
mpaka demu yako anataka kudinywa na pesa, anataka pesa mjini, anataka biga.
Mimi nitoka mbio. Kwani nitoka mbio?
I was there.
Auntie, nilikuwa kwa hiyo call Winisia akitongoza Biggie amchombe kwa choo. I was there. Mnataka niongee? Ah, mimi
Najua ya ulikuwa na Winnie alikuwa mlevi, ndio maana
wasinichoko tena, ilikuwa umbea. Huo Winisia alikata simu yangu and then Biggie called me, ako shocked. Basi unajua Biggie si vile mnamwonanga hapa. Biggie is a very nice person, by the way. Ni mnatakanga tu mummess up, mharibu jina yake akabaya.
Yaani mi pesi nakuambia ningekuwa Amerika au wasichana wa Amerika wangenigeuza.
Nimesikia ni leo Steve amesema, wait kada, wait Geoffrey.
Wangenigeuza hata mimi sasa ningekuwa na wadinya nisaidie Biggie kazi.
Geoffrey kiasi, nimesikia Steve akisema kwa live ati sijui wanawake wote wanakuanga, sijui mabeste za Steve wanakuanga wako hold hostage just for my brother, me and my brother.
Mimi nilikuwa hapo na Winnie alikuwa anahangaika. Nimekwambia Steve haezi, ngoja ngoja nicharaze. Kwanza venye mimi ni pathetic. Alikuwa anafikiria mimi nitasimama na yeye ati Pesh, sijui kwa nini umesema sijui na Biggie. Mimi nitasimama na Biggie. Ulifikiri nitakuja kusimama nitakutetea vita wewe Steve Nice. Wewe huwezi dinya. Mimi nilikuwa hapo Winnie kuma imewaka moto. Kuma imewaka moto mmanza karibu Winnie alibake.
Mpaka demu yako anataka kudinywa na pesa, anataka pesa mdinya, anataka Biggie.
Mimi nitoka mbio. Kwani nitoka mbio?
I was there. Auntie, nilikuwa kwa hiyo call Winisia akitongoza Biggie amchombe kwa choo. I was there. Mnataka niongee? Ah, mimi
najua ya ulikuwa na Winnie alikuwa mlevi, ndio maana
wasinichoko tena, ilikuwa umbea. Huo Winisia alikata simu yangu and then Biggie called me, ako shocked. Basi unajua Biggie si vile mnamwonanga hapa. Biggie is a very nice person, by the way. Ni mnatakanga tu mummess up, mharibu jina yake akabaya.
Yaani mi pesi nakuambia ningekuwa Amerika au wasichana wa Amerika wangenigeuza.
Nimesikia ni leo Steve amesema, wait kada, wait Geoffrey.
Wangenigeuza hata mimi sasa ningekuwa na wadinya nisaidie Biggie kazi.
Geoffrey kiasi, nimesikia Steve akisema kwa live ati sijui wanawake wote wanakuanga, sijui mabeste za Steve wanakuanga wako hold hostage just for my brother, me and my brother.
Mimi nilikuwa hapo na Winnie alikuwa anahangaika. Nimekwambia Steve haezi, ngoja ngoja nicharaze. Kwanza venye mimi ni pathetic. Alikuwa anafikiria mimi nitasimama na yeye ati Pesh, sijui kwa nini umesema sijui na Biggie. Mimi nitasimama na Biggie. Ulifikiri nitakuja kusimama nitakutetea vita wewe Steve Nice. Wewe huwezi dinya. Mimi nilikuwa hapo Winnie kuma imewaka moto. Kuma imewaka moto mmanza karibu Winnie alibake.
Mpaka demu yako anataka kudinywa na pesa, anataka pesa mdinya, anataka Biggie.
Mimi nitoka mbio. Kwani nitoka mbio?
I was there. Auntie, nilikuwa kwa hiyo call Winisia akitongoza Biggie amchombe kwa choo. I was there. Mnataka niongee? Ah, mimi
najua ya ulikuwa na Winnie alikuwa mlevi, ndio maana
wasinichoko tena, ilikuwa umbea. Huo Winisia alikata simu yangu and then Biggie called me, ako shocked. Basi unajua Biggie si vile mnamwonanga hapa. Biggie is a very nice person, by the way. Ni mnatakanga tu mummess up, mharibu jina yake akabaya.
Yaani mi pesi nakuambia ningekuwa Amerika au wasichana wa Amerika wangenigeuza.
Nimesikia ni leo Steve amesema, wait kada, wait Geoffrey.
Wangenigeuza hata mimi sasa ningekuwa na wadinya nisaidie Biggie kazi.
Geoffrey kiasi, nimesikia Steve akisema kwa live ati sijui wanawake wote wanakuanga, sijui mabeste za Steve wanakuanga wako hold hostage just for my brother, me and my brother.
Mimi nilikuwa hapo na Winnie alikuwa anahangaika. Nimekwambia Steve haezi, ngoja ngoja nicharaze. Kwanza venye mimi ni pathetic. Alikuwa anafikiria mimi nitasimama na yeye ati Pesh, sijui kwa nini umesema sijui na Biggie. Mimi nitasimama na Biggie. Ulifikiri nitakuja kusimama nitakutetea vita wewe Steve Nice. Wewe huwezi dinya. Mimi nilikuwa hapo Winnie kuma imewaka moto. Kuma imewaka moto mmanza karibu Winnie alibake.
Mpaka demu yako anataka kudinywa na pesa, anataka pesa mdinya, anataka Biggie.
Mimi nitoka mbio. Kwani nitoka mbio?
I was there. Auntie, nilikuwa kwa hiyo call Winisia akitongoza Biggie amchombe kwa choo. I was there. Mnataka niongee? Ah, mimi
najua ya ulikuwa na Winnie alikuwa mlevi, ndio maana.
wasinichoko tena, ilikuwa umbea. Huo Winisia alikata simu yangu and then Biggie called me, ako shocked. Basi unajua Biggie si vile mnamwonanga hapa. Biggie is a very nice person, by the way. Ni mnatakanga tu mummess up, mharibu jina yake akabaya.
Yaani mi pesi nakuambia ningekuwa Amerika au wasichana wa Amerika wangenigeuza.
Nimesikia ni leo Steve amesema, wait kada, wait Geoffrey.
Wangenigeuza hata mimi sasa ningekuwa na wadinya nisaidie Biggie kazi.
Geoffrey kiasi, nimesikia Steve akisema kwa live ati sijui wanawake wote wanakuanga, sijui mabeste za Steve wanakuanga wako hold hostage just for my brother, me and my brother.
Mimi nilikuwa hapo na Winnie alikuwa anahangaika. Nimekwambia Steve haezi, ngoja ngoja nicharaze. Kwanza venye mimi ni pathetic. Alikuwa anafikiria mimi nitasimama na yeye ati Pesh, sijui kwa nini umesema sijui na Biggie. Mimi nitasimama na Biggie. Ulifikiri nitakuja kusimama nitakutetea vita wewe Steve Nice. Wewe huwezi dinya. Mimi nilikuwa hapo Winnie kuma imewaka moto. Kuma imewaka moto mmanza Karibu Winnie alibake.
Mpaka Demu yako anataka kudinywa na pesa, anataka pesa mdinya, anataka Biggie.
Mimi nitoka mbio. Kwani nitoka mbio?
I was there. Auntie, nilikuwa kwa hiyo call Winnie akitongoza Biggie amchombe kwa choo. I was there. Mnataka niongee? Ah, mimi
Ulikuwa, sitajua ya ulikuwa. Na Winnie pia alikuwa mlevi, ndio maana.
wasinichoko tena, ilikuwa umbea. Huo Winnie alikata simu yangu and then Biggie called me, ako shocked. Basi unajua Biggie si vile mnamwonanga hapa. Biggie is a very nice person, by the way. Ni mnatakanga tu mummess up, mharibu jina yake akaimbaya.
Yaani mi pesi nakuambia, ningekuwa Amerika au wasichana wako Amerika wangenigeuza,
Nimesikia ni leo Steve amesema, wait kada, wait Geoffrey.
hata mimi sasa ningekuwa na wadinya nisaidie Biggie kazi.
Geoffrey kiasi, nimesikia Steve akisema kwa live ati sijui wanawake wote wanakuanga, sijui mabeste za Steve wanakuanga wako hold hostage just for my brother, Biggie my brother.
Mimi nilikuwa hapo na Winnie alikuwa anahangaika.
Steven,